Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha katika kuhakikisha linaendelea kulinda raia na mali zake katika mkoa huu, tumeendelea na utaratibu wa kuwashirikisha wananchi wa mkoa huu katika kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi, lakini pia kutoa taarifa ya baadhi ya watu wanaofanya vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia katika mkoa wetu. Katika hatua hiyo, Jeshi la Polisi mkoani hapa kwa kushirikiana na ofisi za mashtaka mkoa wa Arusha tulifanikiwa kuwakamata na kuwafikisha mahakamani watuhumiwa wanne wakituhumiwa kwa makosa ya ubakaji, ambapo watuhumiwa wanne walipatikana na hatia, ambapo kila mmoja alifungwa miaka 30 jela. Watuhumiwa hao ni James Elirehema, John Sanare, Theophili Silaa pamoja na Jafet Mungure, ambapo kila mmoja amehukumiwa miaka 30 jela kwa ajili ya makosa ya ubakaji. Wakati huo huo, katika kukabiliana na vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia, mtuhumiwa mmoja amehukumiwa miaka 5 jela kwa kosa la kumchoma kwa pasi mtoto wake. Na tukio lenyewe ni kwamba mtuhumiwa huyo anayejulikana kwa jina la Adori Nilema, huyu ana miaka 30, mkazi wa kitongoji cha Baraa kilichopo katika halmashauri ya jiji la Arusha, alituhumiwa kwa makosa ya kumchoma mtoto wake wa kumzaa pasi, na mtoto huyo alikuwa na miaka 7 tu katika maeneo mbalimbali ya mwili wake. Kwa hiyo mahakama ilimpata na hatia na kuweza kumfunga kifungo cha miaka 5 kwa kosa hilo la kumchoma mtoto huyo mdogo wa miaka 7 pasi katika mwili wake. Wakati huo huo, Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha limefanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja aliyekuwa anatuhumiwa kuiba pikipiki ya serikali yenye namba za usajili SM 12337 aina ya Boxer. Mtuhumiwa huyo ajulikanaye kwa majina ya Charles Jonas, ana miaka 27, mkazi wa Igunga, alipatikana na hatia na aliweza kufungwa jela miaka 3. Jeshi la Polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa taarifa dhidi ya vitendo vya ukatili wa aina yoyote katika mkoa wa Arusha, na hatutasita wala kumuonea muhali mtu yoyote anayeendeleza vitendo hivyo ambavyo vimekemewa mara kwa mara na serikali. Alikadhalika, tunaendelea kutoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu katika mkoa wetu, kufanya mkoa wetu kuendelea kuwa salama.